Kwa hivyo katika matumizi ya lugha, swali la kwanza ni toa maelezo ya jinsi ambavyo hewa huzuiliwa wakati wa kutamka sauti hizi. Maneno muhimu hapa ni hewa huzuiliwa vipi. Ukiangalia sauti pa, hewa huzuiliwa kabisa kisha kuachiliwa ghafla kwa nguvu. Yaani inabanwa kabisa kisha inaachiliwa ghafla, inatoa ile pa. Cha, hewa huzuiliwa kisha nafasi ndogo huachwa ili ipite, yani ili ile hewa ipite ikiwa na mkwaruzo. Cha. Muhimu hapa ni kukumbuka ile nafasi ndogo ambayo inaachwa na ule mkwaruzo ambao inatoa. Kisha kuna ma. Ma, hewa hupitia wapi? Kinywani na puani. Ma. Kisha kuna ra. Ra, ra, ra. Ulimi hugotagota ufizini na kisha hewa inaruhusiwa kupita kando kando ya nini? Ya ulimi. Swali la ba, tenga silabi katika neno alimhukumu. Kwa hivyo kuna silabi ya kwanza ni a, silabi ya pili ni li, silabi ya tatu ni m, nne hu, kisha ku na mu. Muhimu ni kusoma swali unaelewa. Maswali haya ni rahisi kabisa. Swali la cha, tunga sentensi moja yenye kitenzi kishirikishi kikamilifu na vitenzi sambamba. Kwa hivyo kumbuka hapa lazima uelewe maagizo. Sentensi lazima iwe moja na ionyeshe vitu viwili, ionyeshe kitenzi kishirikishi kikamilifu na vitenzi sambamba. Kwa hivyo lazima ufahamu vitenzi vishirikishi vikamilifu na vitenzi sambamba. Si unajua vitenzi sambamba vinafuatana. Kitenzi kishirikishi huwa na nini? Wakati na nafsi pekee. Kwa hivyo nitakupa mfano wa sentensi. Kuna sentensi tulikuwa ibadani na tumeimba tukamsifu Mungu. Kwa hivyo tulikuwa pale ni kitenzi kishirikishi kikamilifu na tumeimba tukamsifu ni vitenzi sambamba, vitenzi viwili au zaidi vikifuatana. Kwa hivyo tulikuwa ibadani na tumeimba tukamsifu Mungu. Sentensi nyingine nitakupa tofauti ni ameshinda shuleni ambako amecheza akisoma. Yaani ameshinda pale shuleni ambako amecheza akisoma. Kwa hivyo hapa ameshinda ndio kitenzi kishirikishi kikamilifu na amecheza akisoma ndivyo vitenzi sambamba. Swali la da, tumia neno mji kama kielezi cha mfanano. Ukisikia kielezi cha mfanano unapachika tu ki. Kwa hivyo inakuwa kimji. Unatunga sentensi, sherehe iliendeshwa kimji. Swali la e, onyesha namna tatu za kutumia kiambishi ji katika sentensi moja kisha ueleze matumizi husika. Kwa hivyo lazima hapa ufuate maagizo. Kwanza lazima iwe sentensi moja inaonyesha matumizi matatu ya nini? Ya ji. Kisha pale chini ueleze matumizi haya ya ji. Mfano wa sentensi ni jicho la jipaka limejifumba. Jicho hapa ile ji ni nomino katika ngeli ya li ya. Kumbuka wakati unaandika ngeli unaandika kwa herufi kubwa. Katika tumesema jicho la jipaka, ile jipaka ni nomino ya ukubwa ji. Alafu tukasema limejifumba, ile ji pale katika limejifumba ni kirejeshi cha mtenda au kujitendea.
Pia unaweza kutumia neno kama mwimbaji, na ile G pale inaonyesha kuunda nomino kutoka kwa vitenzi. Swali la fa, ziweke nomino hizi katika ngeli zake. Nimekwambia nomino ukiandika unaandika kwa herufi kubwa. Kuna waya. Waya ni katika ngeli ya uzi. Kilembiwe, kumbuka kuna kilembwe, ni ngeli ya a wa. Tambua virai vilivyopigiwa mstari ni vya aina gani na uonyeshe miundo yake. Kwanza, sentensi ya kwanza ni kikapu kilichofumwa juzi kitauzwa marikiti. Nataka nimweleze kwa nini nimemwambia atafute kamusi, kwa sababu inanionyesha kuwa hakufanya hayo maswali. Kwa sababu ili ujue ngeli na huku unaelewa maana, unapaswa kuwa uliangalia kwa nini? Kwa kamusi. Na neno hilo liko katika kamusi. Jambo la kwanza ukiingia hapo uliambiwa uje na kamusi, si ndio? Na wakati uliambiwa uje na kamusi, wakati mwingine wazazi wanatuona shenzi, unakuja na kamusi, unarudisha nyumbani, unampatia ndugu yako mwingine ambaye anaenda kidato cha kwanza akatumia kamusi hiyo. Kati ya shule na mzazi na wewe, nani shenzi? Tukiangalia wale watu hata wana kamusi hapa ni wangapi? Wale ambao wanatumia hiyo kamusi ni wangapi? Hii karatasi nilikupa lini? Nilikupa karatasi lini? Ijumaa, wiki iliyopita. Na hata nikiangalia nikiwa hapa kuna baadhi yenu ambao hawajafanya yale maswali. Na ndio maana mnaambiwa shikilia mambo ambayo ni muhimu. Lakini sasa mimi nimeamua kufanya marudio ndio Mwenyezi Mungu ajue nimefanya kazi yangu. Wewe mwenyewe ndio unapaswa kujisukuma. Sitaki kuzungumzia hayo mambo tena. Ni mambo ambayo si mazuri. Kikapu kilichofunwa juzi kitauzwa marikiti. Kikapu kilichofunwa juzi ndio kirai nomino. Kwa hivyo kirai nomino hiki kimeundwa kwa kikapu ni nomino na kishazi tegemezi. Na kishazi tegemezi ni kilichofunwa juzi. Au kilichofunwa juzi unaweza sema ni kivumishi na nini? Kivumishi kirejeshi, ama unasema kivumishi na juzi, unajua ni nomino. Si ni sawa? Pia sentensi ya pili pale ni wenzetu walikuwa wakijinaki kabla ya dimba. Kwa hivyo kirai kitenzi pale ni walikuwa wakijinaki kabla ya dimba. Walikuwa pale ni kitenzi kisaidizi, wakijinaki ni kitenzi kikuu, na kabla ya ni kihusishi na dimba ni nomino. Kwa hivyo kile kirai kitenzi kimeundwa kwa kitenzi kisaidizi, kitenzi kikuu, kihusishi na nomino. Eleza maana mbili za sentensi Zainabu alisema atakusaidia. Kwa hivyo usitumie maneno yale yale kuelezea. Kwa hivyo hapa neno ambalo unapaswa kuelezea kuwa unatafuta ni neno lipi? Ni neno moja tu, atakusaidia. Kwa hivyo Zainabu alisema yeye mwenyewe atakufaa, au Zainabu alisema mtu mwingine atakufaa.